Hii ni Vitalis Online TV. Pata habari kede kede. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Habari za michezo, siasa na kijamii na burudani. Usikose. E bana, sisi huwa tuna dogo kabisa mzee wangu, kuanzia kwenye ujenzi mpaka kwenye finishing. Tunabadilishaga historia za mijengo pale ambapo mjengo unaanza kutumia majina ya Kiswahili kwenye material yake, kwa mfano mbao, matofali, sururu na nyundo, mpaka pale inapokuja kutumia au kubadilisha majina na kutumia majina ya Kiingereza, yani gypsum, cement, na vitu vingine kibao. E bana, Vitalis Ujenzi tukipewa nguvu kubwa na Vitalis Online TV huwa tubahatishi kabisa kwenye ufanyaji kazi wetu bana. Yani shughuli yetu sio ndogo kabisa na finishi zetu huwa zinakuwa ni za kisasa. Tazama mjengo uko mkoa wa Manyara, maeneo fulani vya Mererani. Wanangu wa Mererani wanaelewa kabisa what we do, what we supposed to do, na kitu ambacho naamua nikusogezee leo hii right now here ni kuhusiana na masuala haya hapa. Bana, nikwambie tu kwamba kama unahitaji kujengewa mjengo wa kisasa, kufanyiwa finishing zilizoenda shule, inabidi watafute Vitalis Ujenzi ili uweze kufanya kazi yako kwa ubora kabisa. Kumbuka kwamba Vitalis Ujenzi anajihusisha na masuala ya finishing, anajihusisha na masuala ya planning, ushauri na mambo yote yakakaa poa. Kwenye swala la planning, Vitalis anakuonyesha kwamba ni ramani gani ambayo inaweza ikafaa kwenye mjengo wako, lakini pia kwenye swala la ushauri ni kiasi gani cha fedha ambacho kinaweza kukufanya ukajenga nyumba ambayo inaendana na hadhi au na sawa na hali ulionayo wewe, na nyumba ikawa kali kabisa.
Yani sisi hatuna dogo kwenye swala letu hili la upauaji, swala la finishing. E bana, tutafute Vitalis kupitia mitandao ya kijamii as Vitalis pale mjini YouTube, Instagram Vitalis Ujenzi, lakini pia pale mjini Twitter unaandika Vitalis. Mwisho wa siku unatupata vizuri kabisa. E bana, wafanya tu kutufollow, kutulike kupitia page yetu ya Facebook.
E bana, ujengaji wetu si ni wa kisasa.
Mwisho wa siku mambo yanakaa poa.
Kumbuka nyumba ni kona, nyumba zetu zina kona za kutosha kabisa ambazo zitakufanya uenjoy na uone kabisa kwamba that's good which I planned, au sio bana?
Naitwa Rajab kutoka Vitalis Online TV. Nimeamua nikuletea maujanja kama hayo hapo, dongera chill out, dongera twisted yo, tuko pamoja.
E bana, usiache kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Bana, usikose.
Mwisho wa siku mambo yakakaa poa kabisa. Hii ni Vitalis Online TV, tunazidi kusogezea habari kede kede kede. Lakini pia usisahau kwamba tunafanya kazi nje ya nchi na ndani ya nchi kwa ujumla. Kazi zetu sio mbovu, kazi zetu ni za kisasa. Lakini pia tunakuambia kabisa kwamba hatubahatishi, Hatubahatishi. Usisahau kutufollow mtu. E bana, sisi huwa tuna dogo kabisa mzee wangu, kuanzia kwenye ujenzi mpaka kwenye finishing. Tunabadilishaga historia za mijengo pale ambapo mjengo unaanza kutumia majina ya Kiswahili kwenye material yake, kwa mfano mbao, matofali, sururu na nyundo, mpaka pale inapokuja kutumia au kubadilisha majina na kutumia majina ya Kiingereza, yani gypsum, cement, na vitu vingine kibao. E bana, Vitalis Ujenzi tukipewa nguvu kubwa na Vitalis Online TV huwa tubahatishi kabisa kwenye ufanyaji kazi wetu bana. Yani shughuli yetu sio ndogo kabisa na finishi zetu huwa zinakuwa ni za kisasa. Tazama mjengo uko mkoa wa Manyara, maeneo fulani vya Mererani. Wanangu wa Mererani wanaelewa kabisa what we do, what we supposed to do, na kitu ambacho naamua nikusogezee leo hii right now here ni kuhusiana na masuala haya hapa. Bana, nikwambie tu kwamba kama unahitaji kujengewa mjengo wa kisasa, kufanyiwa finishing zilizoenda shule, inabidi watafute Vitalis Ujenzi ili uweze kufanya kazi yako kwa ubora kabisa. Kumbuka kwamba Vitalis Ujenzi anajihusisha na masuala ya finishing, anajihusisha na masuala ya planning, ushauri na mambo yote yakakaa poa. Kwenye swala la planning, Vitalis anakuonyesha kwamba ni ramani gani ambayo inaweza ikafaa kwenye mjengo wako. Lakini pia kwenye swala la ushauri ni kiasi gani cha fedha ambacho kinaweza kukufanya ukajenga nyumba ambayo inaendana na hadhi au na sawa na hali ulionayo wewe, na nyumba ikawa kali kabisa. E bana, ujengaji wetu si ni wa kisasa. Kumbuka nyumba ni kona, nyumba zetu zina kona za kutosha kabisa ambazo zitakufanya uenjoy na uone kabisa kwamba hey, that's good which I planned, au sio bana? E bana, usiache kusubscribe, like, kushare na kucomment. Mwisho wa siku mambo yakakaa poa kabisa. Hii ni Vitalis Online TV, tunazidi kusogezea habari kede kede kede. Lakini pia usisahau kwamba tunafanya kazi nje ya nchi na ndani ya nchi kwa ujumla. Kazi zetu sio mbovu, kazi zetu ni za kisasa. Lakini pia tunakuambia kabisa kwamba hatubahatishi, Hatubahatishi. Usisahau kutufollow mtu.